Ero, Ero Johnny, ndiaje? Eh, poa sana. Ni Maina, ni Maina. Umenikumbuka? Ndio nakwambia ile nyumba ulinionyesha nilikuja jana nikaenda nikaconfirm. Nilipita ndani nikapitia. Yule mtu wa AC. Sasa kulingana na quotation yangu juu hiyo nyumba inakaa kubwa sana. Inakaa kubwa sana. Sasa unajua hapo sasa hiyo main contractor hawajatoboa hizo mashimo. Bado lakini nimeongea na foreman atazitoboa. Hizo 4x4 juu hizo duct zitakuwa zitapita. Sasa hebu kidogo. Sasa hapo inatakikana duct 10. Duct 10 ya length ya 24 meter. Long. Pia hizo duct zitakuwa na dimensions tofauti tofauti juu kutakuwa na reducers. Na hapa reducers itachukua 20. Zitakuwa za 23 to 11 by 30 to 40. Hata hiyo riser, hiyo riser niliongea na architecture. Kuna mahali walipotea kidogo, lakini ya watarekebisha. Wakisharekebisha hapo pia kutahitajika na volume dampers. Volume dampers na fire dampers. Volume damper ni ile regulations ya hewa. Pia kutahitajika, unajua sasa hiyo duct itakuwa na branches. Kutakuwa na kaduct kale ka 1 by 1 ka kuserve kila room. Ndio manake nataka shoe zile za connect hizo duct. Alafu pale mwisho wako kaduct ka 1 by 1 kutakuwa na, nataka spigots. Hizo duct zitakuwa pia tate. Spigots kutakuwa na flexibles. Au flexibles hii ina stretch, hii ina stretch inafungwa na grill. Sawa sawa. Si baya. Hiyo sasa nataka nikae na kutayarishia vitu. Nakwambia hapa sasa hii kazi ni ya G. Hii sasa unaona sasa hii nafanya calculations na kutumia sasa hii WhatsApp na kupigia picha na kutumia WhatsApp. Okay, thank you.